Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Hii ni Longa TV. Karibu mtazamaji wa kipindi cha Kijiweni. La kwangu jina ni Rama Junior, pembeni yangu ni mchambuzi wangu atajitambulisha baadaye. Behind the camera yupo David Chicharito. Leo kwenye kipindi cha leo tutazungumzia michezo mitatu kati ya Azam, KMC pamoja na Simba ambao wanaenda kuwakilisha nchi, ambao wanacheza kuwakilisha nchi ya Tanzania. Tuanzie hapa nyumbani katika mchezo wa kesho kati ya KMC na AS Kigali. Tumetoka kuwaona AS Kigali wamekuja juzi, wamefanya mazoezi na nini. KMC nao wamejiandaa. Unadhani KMC wana nafasi ya kuvuka katika hatua hii?
Ya ni KMC ambayo naiona ina nafasi ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Kwanza nikijaribu kutazama aina ya kikosi ambacho lipo nacho sasa chini ya kocha Jackson Mayanja, ni moja kati ya kikosi bora, naweza nikasema hivyo kwa sababu kama unafanikiwa kuweza kuibuka na draw, sare tasa katika uwanja wa ugenini, tumeona ikitokea hivyo kule Kigali nchini Rwanda. Hiyo inadhihirisha tosha kwamba ni moja kati ya kikosi bora kwa sasa. Kitu pekee ambacho anatakiwa wafanye KMC kesho ni kuanzisha mchezo kwa pressure ya juu sana, kwa sababu unapoanzisha mchezo kwa pressure, kwa pressurize wale opponent wako, inakusaidia wewe kuweza kugain momentum na confidence kuelekea katika mchezo husika. Tumewaona pia Yes Kigali leo hii kwamba wameshatoa credit zao kwamba Haruna Niyonzima hatakuwepo siku ya kesho katika mchezo wa kesho. Kocha Eric Nshimiyimana ameweza kuliweka wazi hilo. Kwa hiyo mimi binafsi naiona ni KMC ambayo ina nafasi kubwa ya kuibuka na matokeo kesho, nikianza kuangalia aina yao ya kikosi, lakini pia tupo nyumbani, uhamasishaji umekuwa mkubwa sana wa mashabiki kwenda kutokeza kesho kuiunga mkono timu yetu. Kumbuke tu mashabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na KMC kesho, kikubwa mashabiki wajitokeze ili kuhakikisha kwamba tunaipa sapoti timu yetu. Hapo ushabiki unawekwa pembeni, tunaangalia taifa zaidi.
Tukiwaangalia KMC kulikuwa kuna matatizo mengi sana katika defense line yao na pamoja na nafasi sehemu ya kiungo. Wamemsajili Migilaniza, lakini kwa bahati mbaya hatuweza kucheza katika mchezo wa kesho. Unadhani sehemu ile katika kiungo mkabaji, je, ni kitu gani unadhani kesho kifanyike ili kuweza kuondoa mianya kutoruhusu goli ambalo linaweza likawaondoa katika mchezo?
Mimi nadhani ni mfumo tu, kwa sababu siku zote ni mfumo the way utakavyojaribu kuwachezesha viungo wako. Tumeona juzi mechi ya Ngao ya Jamii Simba dhidi ya Azam, magoli manne yote yaliyofungwa na Simba yamefungwa na viungo. Shiboub magoli mawili, Clatous Chota Chama pamoja na Kahata. Hawa naturally ni viungo, sio washambuliaji. Kwa hiyo viungo pia wanaweza wakakuofa vitu viwili, wanaweza wakashambulia pia wakakaba na kukupatia matokeo. Na ndio maana kitu kinaitwa box to box midfielder, kwamba anaweza akashambulia lakini pia anaweza akakaba at the same time. Kwa hiyo no doubt ukizungumzia ubora wa KMC siku ya kesho, naamini kocha Jackson Mayanja atajaribu kuweka aina ya mfumo ambao utawezesha wao kuchezea mpira zaidi sehemu ya katikati, na nahisi mfumo sahihi ambao utawafaa ni 3-5-2, kwamba unapoweka viungo wengi katikati ni lazima kwamba tunakutegemea wewe, mashambulizi yako yataanzia katikati na kutengeneza nafasi nyingi ambazo zitakupatia magoli siku ya kesho.
Tumalizie kwa KMC ili tuhame katika mchezo wa Jumamosi. Unadhani AS Kigali kesho wadhibitiwe wapi?
Mimi nadhani eneo pekee ambalo AS Kigali wanatakiwa wadhibitiwe ni katika eneo la ulinzi. Unapoweka defense nzuri, defense line yako inapokuwa nzuri na kusaidia wewe kuweza kuepuka yale madhara ambayo yanaweza kutokea golini. Kwa hiyo kitu pekee ni kocha Etienne Ndayiragije ni kocha Jackson Mayanja jaribu kupanga kikosi chake na kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi siku ya kesho.
Tuhamie mchezo wa Jumamosi ambao Azam wanawakaribisha Fasil Kenema. Tumeuona mchezo wa kwanza. Azam waliweza kupush sana dakika za mwisho baada ya kumuingiza Darlin yule Daniel, wakamuingiza Dumayo. Tumeona timu ikabadilika. Kwa kesho unadhani, kwa Jumamosi unadhani timu mwalimu aipangeje, mfumo gani aingie nao ili matokeo yaweze kupatikana mapema ambao Watanzania wengi wanatarajia kuiona Azam ikishinda katika uwanja wa Chamazi?
Ya kitu pekee ambacho nakitazama kwa Azam, shida mojawapo ambayo wapo nao Azam ni katika eneo lao la ulinzi, na ndio maana wanajaribu kutazama hata katika mchezo wa juzi waliweza kuruhusu magoli 4 dhidi ya Simba, na kule pia nchini Ethiopia wakapoteza mchezo kwa bao 1-0. Kwa hiyo ni moja kwa moja ni Azam ambayo kwanza ina shida katika defense line yao kabla hujafika katika maeneo mengine. Kwa kitu cha kwanza kocha Etienne Ndayiragije anatakiwa ukifanya siku ya Jumamosi ni kuhakikisha kwamba anaweka mfumo ambao utawezesha kutengeneza partnership mabeki wao wa nyuma, mtu kama Bruce Kangwa, mtu kama Razak Abalora ambaye anasimama kama goalkeeper, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanaongoza defense line ya Azam. Kwa kitu pekee ambacho kama kocha Etienne Ndayiragije anatakiwa kufanya ni kutengeneza defense, yani kuwe na muunganiko mzuri katika defense line yake ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Lakini nafasi wanayo ni Azam ambayo imekuwa na rekodi nzuri pia katika michezo ya nyumbani na michezo hii ya kimataifa.
Azam wamekuwa wanatoka Aggrey Morris akiwa ameondoka. Alivyoondoka akati amepata majeraha, bado katika sehemu yao ya ulinzi kumekuwa hakuna mtu sahihi wa kusimama kama kiongozi. Unadhani kesho ni Jumamosi, nani anafaa kusimama pale kwamba ndo awe mchezaji wa mwisho, kwamba yeye awatume kazi wenzie?
Azam haina wachezaji wabaya katika defense line, kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa juzi mtu kama Masai ni mtu ambaye alikuwa tu anashindwa kuweza kufanya marking nzuri, alikosa tu fitness. Kwa hiyo mimi naona ni wachezaji wale wale kama kocha Etienne Ndayiragije anatakiwa atumie. Kitu pekee anachotakiwa ukifanya ni kuhakikisha kwamba anatengeneza muunganiko mzuri baina ya wachezaji wake, kwamba wewe unatakiwa ufanye hiki wakati fulani timu ikiwa inataka nini. Kwa hiyo ni swala tu la mfumo na kutengeneza aina ya kikosi ambacho kitampatia matokeo. Mimi sina doubt na kikosi cha Azam kikubwa, majukumu ya kocha aweze kutimiza ili kuwapa raha wana Azam pamoja na Watanzania wote siku ya Jumamosi pale Chamazi.
Jumapili wa Tanzania wengine wanashuka tena Tanzania dimbani uwanja wa Taifa, Simba. Simba mchezo wao wa kwanza wametoa sare. Tunawajua Simba wakiwa kwenye uwanja wa Taifa wanakuwa sio wale tena, ni kama tuseme Simba aliojeruhiwa. Unadhani ni wapi Simba wanatakiwa warekebishe? Kwa sababu tumeona kwenye ngao ya jamii ile wamekuwa na makosa yale yale katika defense yao. Unadhani ni mchezaji gani labda anatakiwa apumzike katika mchezo ule?
Ya mimi kitu cha kwanza namtazama mtu kama John Bocco ambaye alikosa consistency katika michezo kadha wa kadha iliyopita. Hata ile michezo ambayo ya kufuzu chani tulicheza na Tanzania nyumbani na ugenini, ni mtu ambaye amekosa consistency. Tujaribu hata kutazama kwenye mchezo ambao tulicheza nani Simba alicheza na Azam pia, ni John Bocco ambaye alikosa consistency akatolewa na baadaye Clatous Chota Chama akachukua nafasi ile. Kwa hiyo mimi nadhani kitu pekee anachotakiwa ukifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba pia kocha anatengeneza mfumo mzuri, lakini pia ni kuondoe shaka Bwana Rama pamoja na watazamaji wetu wanaotuangalia ni kwamba ni Simba ambayo mimi binafsi naamini 95% ni Simba ambayo ina uhakika wa kuibuka na matokeo siku ya Jumapili pale Dimba la Taifa. Tukijaribu kutazama tu michezo ya haraka haraka, michezo mitano ya Simba kwa msimu 2018-19 klabu bingwa barani Afrika ni moja kati ya michezo ambayo Simba iliweza kuibuka na matokeo wanapocheza katika uwanja wa nyumbani. Nkana Red Devils walishinda Simba bao 3-1, wanakuja kucheza na Saoura walishinda mabao 3-0, wanacheza na AS Vita wanashinda 2-1, wanacheza na Al Ahly katika dimba la Taifa wanashinda bao 1-0 wakilazimishwa sare tu na TP Englebert Mazembe kutoka pale Lubumbashi DRC Congo kwa bao 1-1, pamoja na kwamba walienda kupoteza kule nchini Congo. Kwa hiyo mimi binafsi sina wasiwasi na Simba. Kwa ambacho kitu ninachoweza kusema ni kwamba mashabiki tu wazidi kujitokeza ili kuzipa support timu zao, lakini mwisho wa siku bado naona kama timu zetu tatu zina nafasi ya kusonga mbele katika mashindano haya.
Yanga wana nafasi gani? Kwa sababu nao watakuwa ugenini kule Botswana.
Yep.
Sasa nafasi yao ni ipi? Tumeiona Yanga ikiwa bado haina muunganiko, kocha amechelewa kuiandaa timu kwa sababu zake, hutaki tuiongelea hilo, lakini unadhani Yanga bado ana nafasi ya kwenda kushinda ugenini?
Nafasi ni ndogo sana, niwe mwazi tu, niwe mwazi. Lolote kwenye mpira linaweza kutokea, lakini nafasi ya Yanga bado ni ndogo sana kuibuka na matokeo katika kule nchini Botswana, watakapokipiga na Township Rollers. Ukumbuke tu mara ya mwisho Young Africans wanashiriki mashindano haya kabla ya msimu huu Waliweza kukutana na Township Rollers, walipoteza mabao 2-1 pale dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, lakini pia wakalazimishwa sare ya 1-1 kule nchini Botswana. Kwa hiyo ni Yanga ambayo bado haina matokeo mazuri inapokutana na Township Rollers. Kitu pekee ama shida pekee niliyoiona kwa Young Africans ni katika eneo lao la ushambuliaji. Mtu kama Juma Balinya, Sibomana, Sadni ambaye anaweza kucheza kama kiungo, wamekosa ule muunganiko mzuri wa kuacha ili uweze kusaidia kwamba waweze kupata matokeo. Kitu pekee yani wanashindwa kufanya umaliziaji, yani ile finishing ndio kitu ambacho kinamaliza sana Young Africans. Kwa hiyo yeah.
Kwenye finishing hapo hapo. Tumeona Yanga wamemwacha mtu kama.
Mimi nadhani yote ilikuwa, unajua kila kitu kinapotokea kwenye timu especially kwenye kikosi, unapozungumzia squad, hiyo ni moja kwa moja ni mipango ya kocha kuelekea katika msimu unaokuja. Kwa hiyo pengine labda kocha yeye mwenyewe aliona ni wachezaji ambao hawamfai au hawatoendana na mfumo ambao atakuja kuintroduce. Kwa hiyo pengine tusubiri tuone nini ambacho kinatokea, ila bado nafasi ni ngumu sana kwa Yanga. Niwe mkweli tu katika kule nchini Botswana, lolote kwenye mpira inaweza likatokea, lakini bado ni Yanga ambayo ina nafasi ndogo sana kuibuka na matokeo kule.
Swali mdogo la mwisho ili tuhame twende kimataifa. Mashabiki wamekuwa wakipigiwa sana kelele kwenda uwanjani, lakini unadhani hizi kelele tu zinatosha kuwahamasisha mashabiki kwenda uwanjani?
Mimi nadhani pia ukiacha kelele, vyombo vya habari pia vimehusika sana katika swala hili la kuhamasisha wachezaji kwenda uwanjani, pia na wasemaji wa timu. Kwa hiyo kikubwa tu kama mshabiki anatakiwa atambue kwamba yeye ni mchezaji wa 12 kwenda uwanjani na yeye ndio anayeweza kuipatia matokeo timu yake ama timu ambazo zinawakilisha taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama mshabiki anatakiwa aweze kujitokeza ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na kusogea mbele zaidi katika mashindano haya. Na wakumbuke tu timu nne zinatakiwa zirejee tena katika msimu wa 2020 2021 katika mashindano haya ya kimataifa.
Okay, tuhamie nchini Uingereza kwenye EPL. Tumeona Manchester United wakiangukia pua. Goli zuri kabisa la Wolves likifungwa dakika ya 75 hivi kwenda 80.
Neves.
Neves goli la mbali kabisa.
Yep.
Alafu Pogba kuja kosha penalty iliyokuwa inagombaniwa na Rashford. Unadhani Manchester United ya Ole Gunnar ilifeli wapi?
Nadhani ni kwenye swala zima la sehemu ya kiungo, kwa sababu unajua kocha Nuno Espirito Santos alijaribu kipanga kikosi chake katika muunganiko mzuri sana. Faida ya Wolves ni kwamba wana uwezo pia wa kutengeneza mashambulizi katika sehemu yao ya katikati. Ni watu ambao wanacheza mfumo wa 3-5-2. Ina maana huku mbele anakaa mtu kama Diogo Jota pamoja na Jimenez ambao ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa bora sana. Ukumbuke tu nikupe siri moja pamoja na faida ya watazamaji wetu ni kwamba Jimenez katika msimu uliopita katika michezo 43 ambayo kaitumikia Wolves amefunga magoli 17 na kutoa assist 7. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa bora sana na tumeona jinsi alivyokuwa akiwanyanyasa Manchester United siku ile ya ambao walikutana. Kwa hiyo mimi binafsi naitazama kama ni Manchester United ambayo bado inazidi kuwa na rekodi mbovu sana inapokutana na Wolves. Kumbuke michezo mitatu ukijumlisha na ule uliochezwa juzi, Manchester United wamepoteza michezo miwili wakienda sare mchezo mmoja. Kwa hiyo ni Ole Gunnar Solskjaer ambaye hana matokeo mazuri anapokutana na Wolves.
Wolves.
Yeah.
Tunaona jana imetoka statement kwamba penalty zote atapiga Rashford. Lakini kabla hapo kulikuwa hakuna mpigaji penalty ambaye alikuwa ni target man, ambaye timu ilikuwa inasema kwamba ikitokea penalty huyu apige. Je, unadhani hile ndo sababu ilitokea kwamba kukatokea mvutano kwenye mechi dhidi ya Wolves?
Kwanza baada ya mechi ile ya Manchester United na Wolverhampton Wanderers kumalizika, kocha Ole Gunnar Solskjaer alihojiwa na kituo kikubwa kabisa cha habari cha michezo duniani maarufu kama Sky Sports. Aliulizwa akasema kwamba kulikuwa na mpango gani au ni nani ambaye alikuwa anastahili kupiga ile penalti. Alichosema ni kwamba mimi nimezoea kumpa mtu kama Rashford kupiga penalti. Yaani ndo mtu ambaye alikuwa muda wote amempanga kupiga penalti, lakini pengine walioelewana yeye na Pogba akapiga. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni mpango mzuri kuweka mtu specific ambaye kwenye upigaji wa penalti atahusika, pamoja na kwamba siku zote penalti huaga inaga mwenyewe na lolote pia linaweza likatokea kwenye penalties.
Okay. Tunaongelea saa mechi za weekend hii. Ratiba ikoje kwa haraka haraka?
Ratiba bado nazitazama kama ni timu ambazo bado natazama kama ni EPL ambayo itazidi kuwa na ushindani wa aina yake, kwa sababu kila timu zimejiandaa, zimefanya usajili katika msimu uliopita. Kwa hiyo ni moja kwa moja pia tutaendelea kushuhudia michezo mizuri ambayo itaendelea pia katika weekend hii.
Lampard anacheza weekend hii. Unadhani bado anastahili kuwepo kwenye kile kiti cha kuiongoza Chelsea?
Lampard anastahili, pamoja na kwamba siku zote mashabiki wamekuwa na mioyo mepesi sana linapofika swala la kuwa na uvumilivu. Unajua bwana, kocha Lampard kwa sasa analeta entertainment football Chelsea, lakini ambao haimpatii matokeo, ndo kitu ambacho wengi sana wamekuwa wakijaji. Ni Chelsea ambayo mimi binafsi naitazama bado haijawa na muunganiko mzuri katika sehemu yao ya ulinzi. Mtu kama Azpilicueta, Christensen, Zouma pamoja na Emerson ni moja kati ya wachezaji ambao wameonekana wamekosa muunganiko mzuri sana katika sehemu yao ya nyuma. Kwa hiyo bado naamini kocha Frank Lampard ana nafasi kubwa kuhakikisha kwamba Chelsea inafanya vizuri kwa msimu huu, na mimi binafsi sina wasiwasi naye. Kikubwa mashabiki wawe na subira na kuhakikisha kwamba wanaendelea kumpa nafasi kocha Frank Lampard katika mechi zinazofuata.
Kidogo tu twende La Liga kwa dakika moja tu. Barcelona wameanza msimu bila Messi, tunasikia tena Suarez hayupo, anabaki Griezmann. Unadhani mchezo wao wa Jumamosi wana nafasi ya kushinda bila Messi, bila Suarez?
Unajua leo hii unapozungumzia Barcelona, wenyewe wanakuambia Barcelona bila Messi hakuna timu. Kwa upande fulani ama kwa asilimia nyingi fulani unaweza ukasema hilo ni la kweli, kwa sababu anapokosekana mtu kama Lionel Messi ni Barcelona ambayo inaonekana kucheza sana ikirudi nyuma. Kumbuke Messi ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi na akashambulia na akakupatia goli na akatoa assist kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji tegemeo sana. Unapomkosa mtu kama Lionel Messi, unapomkosa mtu kama Luis Suarez, ni moja kwa moja kwamba lazima utapoteza tu kitu katika timu, pamoja na kwamba pia bado haina wachezaji waliokuwepo nao, mtu kama Griezmann, mtu kama De Jong ni moja kati ya wachezaji ambao pia wameonekana kuwa na performance kubwa sana kutoka kule katika timu zao walipokuwepo. Kwa hiyo binafsi tusubiri tuone nini kitatokea, ingawa bado unapowakosa key players kama hawa katika timu, bado kocha Ernesto Valverde ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anaipatia matokeo Barcelona ili iweze kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Mahasimu wao Real Madrid wameufungua vizuri msimu kwa kushinda, lakini bila Hazard. Watu wanasema Hazard anakula sana nyama siku hizi, mwili umeongezeka. Je, hili nalo naliongelea kwa sababu mashabiki bwana, kila siku wao wanataka mchezaji wa kimsajili wamuone amevaa jezi. Unadhani majeraha ya Hazard na kuongezeka kwa ukubwa wa mwili wake ama kilo, unadhani je itachangia ubora wake kushuka uwanjani?
Hapana, hapana, kwa sababu bado namtazama kama ni Hazard ambaye amekuwa ni moja kati ya wachezaji bora sana. Kwa hiyo kwa sasa kocha Zinedine Zidane atajaribu kuandaa tu aina gani ya mfumo ambao utamfiti akishapona na kurudi uwanjani. Kwa hiyo mimi binafsi, unajua siku zote labda kitu nikwambie kitu kimoja alama ni kwamba mashabiki ni watu ambao yani ukikaa nao inabidi tu wasikilize alafu waache kile wanachoongea. Shabiki ni mtu mmoja ambaye leo anaweza akacheka, leo akanuna, leo anaweza akalaumu, leo ili mradi tu kuponda na kumfrustrate mtu fulani kwa kile anachokishabikia. Kwa hiyo binafsi bado naiona ni Madrid ambayo ina nafasi ya kufanya vizuri ikiwa na mtu kama Frank Lampard.
Sawa, shukrani sana mtazamaji wa Longa TV. Nilikuwa na Johnson kwenye kipindi cha Kijiwe, la kwangu jina ni Lama Junior. Tukutane tena Jumatatu hapa hapa Longa TV. Usisahau kusubscribe kwenye TV, kwenye YouTube channel yetu ya Longa TV. Kwenye Instagram tunatumia Longa TV. Karibu sana. Chao mpaka siku nyingine. Bye.